Nchi nyingi ambazo zinaendelea na nyingine zimeendelea haziwezi kusema zina ufafanuzi kama ulivyo wazi wa mihimili hii mitatu kama tulivyo nayo sisi katika katiba yetu. Na kwa sababu katiba ni kitu hai na kinatekelezwa kwa hatua, mimi kama waziri ambaye ni sehemu ya executive, ni sehemu ya bunge, lakini pia nina mahakama nao kila siku, nimeshuhudia kwamba katika nchi yetu kweli lazima tujisifie kwamba hiyo checks and balances ya hizi nguzo tatu ipo. Lakini pia nichukue nafasi hii, mengi ambayo mmeyazungumza kuhusu mahakama yanahusu miundombinu. Mbunge Najma, nadhani umesema yote. Kwa kulinganisha miundombinu ambayo mliikuta hapa nyinyi mnapoingia na mimi nimeikuta kama mbunge kuingia mwaka 2015 na hali ya leo. Mahakama zimejengwa nyingi na idadi kwa kweli ni kubwa, na kama mwenendo huu utaendelea, nina hakika katika miaka 5 ijayo chini ya uongozi wa Mheshimiwa John Pombe Magufuli, kila wilaya na hata mahakama za mwanzo zitakuwa zimekamilika. Lakini wakati huo huo haitoshi tu kujenga mahakama. Namshukuru mbunge Asha, umetoa mchango mkubwa sana kwamba hizi mahakama lazima ziwe na uzio. Kwa ni kitu kilikuwa kinakosekana. Hii ni kitu muhimu, ni sheria ya usalama wa hizi mahakama. Lakini mahakama lazima pia ziwe na watu ambao ni wataalamu na wanafanya kazi vizuri. Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli ameteua majaji wengi kuliko katika historia ya nchi hii, na ametuagiza kwamba tuendelee kuhakikisha kwamba mahakimu na mahakama hizi tunazozijenga zina watumishi wa kutosha, na tukishirikiana na wenzetu Wizara ya Utumishi tunajitahidi tuwezavyo kujaza nafasi hizi. Na kwa mwenendo huu na mwelekeo huu, nadhani tutajibu swala la miundombinu na swala la watumishi. Lakini nichukue nafasi hii pia kuongezea pale alipozungumzia Profesa Kabudi kuhusu aina ya haki za binadamu. Akasisitiza jinsi Tanzania ambapo tumezingatia haki za jamii, elimu, afya, makazi na hizo ni sehemu ambazo hata katika Umoja wa Mataifa zimekuwa na hadhi ya zinaitwa economic human rights. Lakini nisisitize pia, Waziri wa Utawala Bora na Utumishi katika umoja ya hotuba zake alieleza kwamba kati ya sifa ambazo nchi yetu inazo kimataifa ni kuhusu swala la utawala bora, kwa maana ya kupambana na rushwa. Katika Transparency International, Tanzania iko juu sana kati ya nchi ambazo zinaongoza katika kupambana na rushwa na kuwa na serikali bora na serikali yenye kuwajibika. Na sisi tukijumlisha yote hayo, tunayo tume yetu ya haki za binadamu ambayo imekwisha kamilika na tumeiombea pesa na inafanya kazi. Katika kipindi kifupi tayari imeshapata utambulisho na kusifiwa kabisa kimataifa kwa kazi ambayo wanaifanya. Masuala yote haya ni mchakato, masuala yote haya ni hatua. Kwa hivyo kwa ujumla wote huu, katiba na sheria, tunadhani tutatekeleza yanayotakiwa. Lakini nisisitize, kwenye dua kila siku Spika anapoomba dua huwa anasema haki na amani. Haki ni huduma muhimu kwa amani na utulivu ndani ya nchi. Na mara nyingi haki inakosekana kwa watu wanyonge. Na kama serikali hii imejipambanua kwamba ni serikali ya kutetea watu wanyonge, sisi kama Wizara ya Katiba na Sheria lazima tulenge kutoa haki kwa wakati kwa wanyonge. Na hilo ndio Mheshimiwa John Pombe Magufuli ametuambia, anatuagiza na tunajaribu kutekeleza kwa kadiri tunavyoweza. Ningeweza kusema mengi zaidi, Mheshimiwa Spika, lakini kwa sababu hatuna muda wa kutosha, naomba kutoa samahani kidogo. Mbali na kutoa hizi shukurani ambazo nimezitoa, hili swala la corona na nini wizara yangu ifanye, na hasa jinsi tunavyoweza kudhibiti corona katika magereza. Nimetembelea magereza, nimeona hali ya mle ndani tukiwa na DPP. DPP amesamehe mahabusu wengi, lakini kwa aina ya mrundikano niliyoshuhudia mle ndani katika magereza mengi niliyotembelea, kama corona inaingia pale, watu watateseka, wataumia, wataugua. Kwa hivi mapendekezo yaliyotolewa hapa kwamba kweli tukae tufikirie namna ya kutekeleza yale ambayo tumeagizwa katika kuzuia corona, hatua za kuchukua kuzuia corona ndani ya magereza ni muhimu sana. Na si swala tu la wizara yangu, lakini ni swala tambuka. Na hili nadhani lazima tutoe kipaumbele haraka iwezekanavyo. Kabla sijamaliza, mimi niwatambue kama vile watu wengine walivyonitambua mimi. Kuna baadhi ya watu ambao nao wanastahili kutambuliwa kwa uwezo wao, kwa maandiko yao na michango yao. Salome, maandishi yako ingawa yalikuwa nje ya mstari, lakini umeonyesha ufafanuzi na uweledi katika fani ya sheria, na nadhani ukijiweka katika mstari sawa sawa, profession yako itakupeleka mbali. Lakini na hakika kwamba uzalendo wako lazima uwe kitu cha kwanza kabla ya kuwa na msimamo ambayo inaleta utatanishi. Uwe mzalendo kwanza. Asante. Kwa hayo, Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, hoja imetolewa na imeungwa mkono overwhelmingly. Tunakushukuru sana. Asante sana Dr. Augustine Mahiga, mbobevu, mwanasheria mahiri, waziri wetu, tunakushukuru sana sana sana. Na hasa ulipomalizia kumpa mawaidha Mheshimiwa Salome, alichokuwa anasema Mheshimiwa Waziri ni kwamba uhamie CCM ili yakae vizuri sasa. Na kuwekea napiga mstari kwamba sifa zote amekupa, lakini bado moja tu hii, akasema ukiwa mzalendo hapa, yani ndio alikuwa anamaanisha hivyo. Kwa hiyo fanyia kazi hilo kabla ya Oktoba mwaka huu. Asante sana. Sasa waheshimiwa wabunge, mkiangalia saa yetu.